Tunalielewa hilo na tunajua kwamba mabadiliko tuliyotegemea wakati wa Mama Samia anaingia madarakani hayajapatikana, na ndiyo maana tunasema kwamba ni lazima tuwe macho, tufanye amsha amsha, tuwe ngangari kinoma. Tunajua pamoja na hali bado kuwa mabadiliko hayajapatikana, ikiwa sisi wenyewe kama wananchi, na unapozungumza nyie, na wewe ni mwananchi, na wewe una haki ya kupiga kura, na wewe una haki kwamba kura yako umpigie, na yule aliyoipata kura yako ile kura yako imfikie. Kwa hiyo hili ni jambo la Watanzania wote, na ndio maana kuna umuhimu wa kuweza kuwaelimisha Watanzania kwamba hii ni nchi yetu sote, tuweze kuwa makini, tuweze kuwa ngangari kinoma. Ngoma itakavyochezwa, itakavyodundwa ndivyo tutakavyoicheza. Ngoma itakavyodundwa ndivyo tutakavyoicheza. Kwamba Rais Samia sio Rais Magufuli. Unanielewa hapo? Rais Samia sio Rais Magufuli. Kwa hiyo ngoma itakavyodundwa ndivyo tutakavyoicheza, na hili linahitaji sisi kama wananchi tuseme kwamba tunahitaji haki, kura zetu ziweze kuhesabiwa kama zilivyopigwa, wananchi, mawakala wetu waweze kuwa katika vituo vyetu vya kupiga kura. Sasa huwezi hivi sasa ukawaambia wananchi wasipate vitambulisho vya kupigia kura. Lazima uhamasishe. Wakati madai yetu tunaendelea nayo na mazungumzo tunafanya na vyama vingine makini kujua hatua gani za kuchukua, lazima tuweze kujiandaa katika kuingia katika uchaguzi. Tunapoenda kwenye mikutano hii, kuna vyama 19. Kuna vyama 19. Kwa hiyo lazima uwe makini katika hali halisi iliyopo, la sivyo mnaweza kujikuta mkichukua hatua ambazo za kususa, mnaweza mkajikuta kwamba badala ya kuendeleza demokrasia ndiyo mnazidi kuididimiza. Kwa hiyo tunakuwa makini katika hilo, na lazima uwe na sasa, mfano hauna kadi ya kupigia kura, mazingira yamebadilika kwa sababu ya madai ya kisiasa, muda wa kujiandikisha kupiga kura umeshapita, utatumiaje fursa yako hiyo? Kwa hiyo ndio maana tunahamasisha na tunawataka viongozi wetu waendelee kuhamasisha watu kupata vitambulisho vya kupigia kura. Swala la kudai haki, kudai tume huru, kudai katiba ni swala ambayo ni ajenda ambayo lazima tuendelee kuwa nayo, lakini hivi sasa tunafanya mazungumzo ambayo hatuwezi kuyajadili katika mikutano ya waandishi wa habari. Lakini watu wajitokeze, wajipange kuweza kupata nyenzo ya kupigia kura. Usipokuwa na nyenzo ya kupigia kura, mabadiliko yakipatikana hautaweza kushiriki.